Yesu ana uwezo wa kukurejesha upya. Yeye anasema hata kile kilichoharibika anaweza kukifinyanga tena kikarudi katika ubora wake. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Ninakutangazia Yesu Kristo ambaye ana uwezo wa kukuhuisha, ana uwezo wa kukusaidia. Haijalishi ni mambo gani hayajatimia, hajakaa vizuri, hayako sawa sawa kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie ya kwamba ukimkabidhi Yesu maisha yako leo, mambo yako yataanza kunyoka, mambo yako yataanza kwenda vizuri, maana yeye ndiye mmiliki wa wanadamu wote. Anajua kuingia kwetu, kutoka kwetu, anayajua maisha yetu, anajua kila hitaji tulilonalo. Tukimkabidhi yeye maisha, yeye atatutengeneza. Tukimkabidhi yeye maisha, yeye atatuhuisha. Tukimkabidhi yeye maisha, yeye atatuinua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa unaendelea kunisikiliza na kuendelea kusikiliza sauti hii, ninakutangazia tena na tena, hebu mgeukie Bwana, hebu mgeukie Yesu, hebu mgeukie Mwokozi. Mwingine anasema sasa nikiacha kuuza pombe nitauza biashara gani tena? Maana nikitazama duniani niona biashara tu ni hii ninaweza kuifanya. Nataka nikwambie, Yesu anazo biashara nyingi ambazo anaweza kukusaidia. Sisi wenyewe hatuuzi pombe, lakini tuna maisha mazuri, tunaishi vizuri kwa sababu Yesu ametusaidia. Sema amina. Mtu mwingine naye anasema sasa, kwa kiu hii ya sigara ninavuta pakiti 5 kwa siku, nitaweza kweli kuacha? Sasa sikiliza, nikutie moyo ndugu yangu, Yesu Kristo ana uwezo wa kukata kiu yoyote ya dhambi, hata kiu hiyo ya sigara itaisha. Wewe mkubali tu Kristo leo, wewe mkubali tu Yesu leo, mkabidhi maisha yako leo, hiyo kiu yote itaisha. Usiwe na wasiwasi, wewe mkimbilie Yesu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina. Mtu mwingine naye anasema kwani iko vipi? Ninaweza kweli kuishi bila kulala na wanawake? Mbona nguvu sina? Naona kabisa inanizidi. Ninataka nikwambie kwamba unazidiwa tu kwa sababu haujamkabidhi Yesu maisha. Lakini ukimkabidhi Yesu maisha, hautakuwa na kiu ya wanawake tena. Kutakuwa ni shwari tu. Kama una mke wako, utatulia na mke wako. Kama una mume wako, utatulia na mume wako. Kama hujaoa na kuolewa, utaongoja wakati wa Bwana wenyewe haukawii wala hauwahi, wakati wako utatimia. Sema amina. Hakuna tena dhambi itakayokuvuta, hakuna tena uovu utakao kuvuta, hakuna tena uzinzi utakao kuvuta, hakuna dhambi tena itakayokuendesha. Utakuwa na mamlaka juu ya vitu vyote, utakuwa na uwezo juu ya vitu vyote, utakuwa na nguvu ya kutawala vyote, kwa sababu Yesu Kristo aliye Mwokozi, anayemiliki vyote, atakuwa anaishi ndani yako. Mkabidhi leo maisha yako, yeye atakusaidia. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni nani? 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 Yesu Kristo mwenye uwezo. Tunamshangilia kwenye viwanja vya Kaisari kwa sababu ametukomboa. Na wewe mtu wa Kaisari, ninakutangazia leo, wewe mtu wa kwamba ungana na sisi. Yesu akusaidie, Yesu akuokoe, Yesu akuinue. Hakuna dini ya mtu inayoweza kumsaidia, hakuna dini ya mtu inayoweza kumfungua. Ni Yesu Kristo peke yake mwenye uwezo wa kumfungua mtu. Yesu Kristo mwenyewe peke yake aweza kumwokoa mtu. Ni kwa damu yake vitu vyote vinatakasika. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kwa damu ya Yesu vitu vyote vinatakasika. Sikiliza nikwambie, unajua kwa nini ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuomba damu? Ni kwa sababu ndani ya damu iko nguvu, ni kwa sababu ndani ya damu iko agano. Sasa sikiliza nikwambie, iko damu ya wanaume wa wanaume aliyomwaga msalabani kwa ajili ya watu wote, ni damu ya Yesu Kristo. Katika hiyo tunaokolewa, katika hiyo tunafunguliwa, katika hiyo tunatakasika. Damu hiyo ya Yesu Kristo inaweza kutufungua. Sema amina.
Ndio, ni kwa damu ya Yesu Kristo vitu zote vinahurishwa, vitu zote vinatakasika, ni kwa damu ya Yesu.
Roho ya Yesu katika jina.
Watu wanafunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. El Shaddai, wewe ni Mungu mwenye nguvu. El Shaddai, wewe ni Mungu mwenye uwezo. El Shaddai, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante Bwana kwa kuwaokoa watu. Asante Yesu kwa kuwafungua watu. Asante Bwana kwa kuwaweka huru. Asante Yesu kwa kuwainua watu hawa. Endelea kutenda katika maisha yao, endelea kutenda katika maisha yao. Hakuna roho inayosalia. Kila pando la adui linang'olewa, kila pando la adui linang'olewa, kila pando la adui linang'olewa na mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Mizizi ya ukoo wa kichawi inavunjika.